Ya, hongera sana kwa kujinyakulia ofa hii. Na twende sasa katika sehemu ya sita na ya mwisho kabisa ya mada hii inayosema jinsi ya kumaliza kabisa tatizo la fangasi sehemu za siri. Katika sehemu ya sita tutaangalia sasa au nitakuelekeza jinsi ya kujitibu tatizo la fangasi wewe mwenyewe ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Ni tiba simple, tiba rahisi na yenye matokeo chanya kwa 100%. Basi twende moja kwa moja sasa nikupe maelekezo machache. Tiba rahisi sana. Jambo la kwanza, unatakiwa uwe na vitu viwili. Moja, uwe na yogurt au maziwa mtindi, na mbili, uwe na kitunguu saumu. Sasa unachotakiwa kufanya ili uweze kujitibu tatizo lako la fangasi sehemu zako za siri, chukua kitunguu saumu punje tatu, zikatekate vipande vidogo vidogo, alafu vifunge kwenye kitambaa chenye matundu makubwa. Na huwa napenda kushauri utumie kitambaa, vile vitambaa vya kufungia vidonda, zile zinaitwa plaster vile vyeupe vya kufungia vidonda. Kwanza hicho ni salama, ukikinunua kwenye maduka ya madawa pale, hicho ni salama na ni kizuri zaidi kwa sababu kina matundu ya kutosha na kinaweza kupitisha ile majimaji kwa urahisi. Au kikosa hicho, basi tumia kitambaa kingine chochote kile chenye matundu ya kutosha ambacho kinaweza kikafanya kazi vizuri. Kwa hiyo tumia kitambaa cha pamba chenye matundu makubwa. Funga hivyo vipande vidogo vidogo vya tangawizi ulivyovikata, na kisha wakati wa usiku, maanake kwamba zoezi hili ulifanya wakati wa usiku unapokwenda kulala. Hivyo vipande vifunga kwenye kitambaa kidogo, hivyo vipande vidogo vidogo vya tangawizi vifunga kwenye kitambaa kidogo. Alafu hicho kitambaa acha kakipande kadogo ka kitambaa kananing'inia, na kisha unapokwenda kulala ingiza huko ukeni. Vikae, utakuja kutoa asubuhi unapoamka. Na ndio maana nimesema kwamba acha kakitambaa kanakoning'inia ili iwe rahisi kutoa. Kwa hiyo ingiza huko ukeni, iache ikae huko mpaka asubuhi. Na fanya hivyo siku ya kwanza na siku ya pili tu. Yani fanya ndani ya usiku wa kwanza na usiku wa pili, na tosha kabisa kumaliza hilo tatizo. Na kitu cha pili baada ya hilo, siku ya kwanza ulipofanya na siku ya pili, ikiwezekana na kuendelea, tumia maziwa mgando au yogati. Manake kunywa robo lita au glasi moja asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3 tu. Kwa hiyo hii yogati au mtindi itasaidia sasa kwenda kuzalisha wale bakteria waliokufa, kwa sababu mpaka fungus wanazaliana, manake kiwango cha bakteria kimepungua. Sasa hii yogurt au maziwa mtindi inakwenda kurudisha sasa wale bakteria waliokufa. Basi nafikiri umenielewa. Chukua hatua hiyo, na nimesema kwamba fanya hilo zoezi kwa muda wa siku 2. Maziwa mtindi nenda nayo hata ukiwa ni kawaida yako kuendelea kuyatumia mara kwa mara, itakusaidia pia kukujengea kinga zaidi. Na nimesema kwamba hii ofa natoa garantia ya siku 7 tu. Ukiona haijakusaidia basi nipigie. Ni kitu ambacho nina uhakika nacho. Nipigie na mimi nakurudishia pesa yako bila maswali, lakini nina uhakika 100% tatizo lako la fangasi leo ndio mwisho. Mungu akubariki na kutakia uponyaji na maisha yenye baraka na furaha. Lakini mwisho kabisa, ningependa usiache kuleta ushuhuda wako ndani ya grupu pindi utakapokuwa umemaliza programu hii ya tiba. Asante.